Wakati Basili akiwa tayari amefanikiwa kufika kwenye basement kwa kuruka, wenzake wakapandisha tena juu gorofa la kwanza. Hapa napo panahitaji kupaelewa kwa umakini zaidi. Katika majengo yote ya gorofa huwa zinawekwa njia au ngazi maalum kwa ajili ya mtu kupita pale inapotokea hali ya taharuki na hasa taharuki ya moto. Njia au ngazi hizi zinaitwa emergency fire exit. Katika jengo hili ngazi hii ilijengwa katika namna ambayo kama mtu akipita anatokea chini kabisa ya jengo kwenye basement. Lakini anakuwa hayuko ndani ya basement kwani kunakuwa na mlango wa lift unaomtenganisha yeye na ndani ya basement. Na mlango huu wa lifti unaukuta hapo haufunguki kwa kuwa lifti haifiki huku kama nilivyoeleza. Kwa hiyo hapa unakuta mlango wa lifti ambao haufunguki na mlango mwingine mbele yako ambao unaweza kuufungua na kutoka nje. Lakini kitu ambacho wengi walikuwa hawajui ni wazee hao walikigundua baada ya kufanya utafiti kipindi wanapanga mikakati yao ni kwamba mlango huu wa lift ulikuwa unafunguka kwa ndani. Na hii ilitengenezwa hivi makusudi na wenye jengo ili kusaidia kufanya usafi au marekebisho kwenye shimo la lifti. Kwa hiyo wazee wale walipopanda mpaka gorofa ya kwanza, wakatumia njia ya dharura na kushuka nayo mpaka chini ya jengo na kufika nje ya basement. Na Basili ambaye tayari yupo ndani ya basement akawafungulia mlango wa lifti. Pia kumbuka hapa hakuna shimo la lifti kwa kwenda chini, kwa kuwa ndiyo mwisho wa jengo ila kuna shimo, yani uwazi kwenda juu. Kwa hiyo baada Basili kuwafungulia tayari wote wakawa wako ndani ya basement. Kisha wakafungua ule mlango wa kioo nilioelezea mwanzoni, na baada ya kufungua hapa unakuwa uko mbele ya mlango wa vault yenyewe, ambao ukiufunga tu unakuwa uko ndani ya chumba cha vault. Lakini kama nilivyoelezea awali kwamba ukifungua tu mlango wa kioo unakuwa na sekunde 60 kuingiza tarakimu za siri ukutani kwenye keypad, ili kuifanya alamu isitoe mlio kuashiria uvamizi na kutuma meseji kwenda polisi. Na kwa kuwa hawakuwa na tarakimu hizo za siri, Basili akaifunga haraka haraka hiyo keypad ukutani na kukata nyaya kadhaa kwa ufundi ili kuifanya alamu hiyo isifanye kazi. Hii ilifanikiwa kwa asilimia 50 pekee. Kwani ni kweli alamu haikulia lakini meseji ilitumwa kwenda polisi. Polisi wakawasiliana na kampuni ya HGSD ambao wakatuma mtu kwenda kwenye jengo, na alipofika kwenye jengo na kukuta mlango wa mbele haujavunjwa. Akachungulia ndani, milango pia haijavunjwa. Kumbuka wazee walitumia mbinu nyingine kuingia, sio kuvunja mlango. Na wala hawakuona purukushani yoyote. Akawapigia simu polisi na kuwaeleza kwa kifupi tu false alarm, kwamba ni matatizo tu ya kiufundi ila volti iko salama. Hakujua kabisa kwamba wanaume wako ndani wanashughulika. Baada ya Basili kukata nyaya za alamu, mioyo yao ikatulia, wakajua wako salama. Sasa walikuwa mbele ya volti na kizingiti pekee kilichobakia mbele yao kilikuwa ni mlango wa volti. Mlango huu ulikuwa wa chuma na ni mnene sana, ukiwa na sentimita 50 na ulihitaji uingize mfululizo wa tarakimu za siri, yani combination, ili uweze kuufungua. Hapa ilikuwa ni dhahiri kabisa kwamba wasingeweza kufungua mlango huu. Hivyo njia pekee ambayo walikuja wakiwa wamejiandaa kufanya ilikuwa ni kutoboa ukuta. Walikuwa wamekuja na mashine kabisa kutobolea, ni drill ambayo ilikuwa na ncha ya almasi. Walikuja na mashine hii maalum yenye ncha ya almasi kwa sababu ukuta wa volti pia ulikuwa na unene mkubwa, yani sentimita 50, na ulijengwa kwa tofali nzito. Hivyo kazi ya kuanza kutoboa ikaanza. Iliwachukua takribani masaa 3 kutoboa matundu matatu ya mduara yanayoingiliana, yani overlapping cycles. Baada ya kutoboa wakakutana na jambo ambalo hawakulitegemea kabisa. Mbele ya ukuta ndani ya volti kulikuwa na mgongo wa kabati la visanduku vya watu kuhifadhia mali zao. Kabati hili lilitengenezwa kwa kuunganishwa moja kwa moja kwenye ukuta, hivyo haijalishi unalisukuma vipi haliwezi kudondoka. Wazee wakachoka. Hili hawakulitegemea na hawakujiandaa nalo. Wakabishana sana kuhusu afanye nini, lakini mwishowe wakakubaliana waondoke kwenda kufikiri zaidi, wanakabiliana vipi na changamoto hiyo. Kumbuka hii ilikuwa ni weekend ndefu, karibia siku 6 za mapumziko. Hivyo hawakuwa na wasiwasi kwani wafanyakazi wa volti Hawaji mpaka sikukuu zipite. Hivyo wakaondoka eneo la tukio na kurejea makwao. Kesho yake wakakutana na kufanya kikao kujadili namna kulisukuma lile kabati ndani ya volti ili waweze kuingia. Baada majadiliano marefu wakafikiana kuwa watumie mashine ya mtetemo, yani msukumo, yenye uwezo mkubwa kwa ajili ya kufanikisha hilo. Wakamwagiza mzee Jones kwenda kununua mashine hiyo, na akanunua mashine murua kabisa yenye uwezo kusukuma kitu chenye uzito hadi wa tani 10. Usiku wake wakarejea tena kwenye volti. Kazi ikaendelea. Iliwachukua dakika 10 pekee kutumia mashine waliokuja nayo kuweza kudondosha kabati lililokuwa linawazibia njia ya kuingia. Baada ya kudondosha kabati hilo, mzee Calwood, yule nadhifu ambaye ndiye alikuwa mwembamba kuliko wote, pamoja na mzee Jones, ambaye alikuwa na stamina na fiti zaidi ya wote, wakajipenyeza kwenye uwazo waliotoboa na kuingia ndani ya volti. Wakatumia siku nzima iliyofuata Jumamosi kufungua visanduku vya kuhifadhia mali ndani ya volti. Ndani ya volti kulikuwa na jumla visanduku 966 na mpaka kufikia Jumapili walifanikiwa kufungua visanduku 396 na ilikuwa inatosha. Walifanikiwa kuchukua kiwango kikubwa cha madini ya dhahabu, almasi na fedha taslimu, vyote vikiwa na thamani ya zaidi ya dola milioni 200 za Marekani. Kwa hiyo wakafunga mzigo na kuondoka kwenda kugawana mzigo na kula Pasaka na familia zao Jumapili hiyo. Tukio lilikuwa limefanikiwa kwa 100%. Jumanne, baada ya wafanyakazi kuja kazini, ndipo walipogundua kuwa vault imevunjwa na kuibiwa. Taarifa ikatumwa polisi na upelelezi ukaanza mara moja, lakini kwa miezi 4 ya upelelezi polisi hawakufanikiwa kungamua lolote kuhusu kesi hiyo. Ndipo hapa ambapo kesi ikahamishiwa kitengo maalum cha weledi wa hali ya juu ndani ya jeshi la polisi nchini Uingereza. Kitengo kinachojulikana kama Flying Squad. Baada ya miezi 4 ya uchunguzi, huku akitumia picha za CCTV kamera za jengo lililopo mkabala na jengo lenye vault iliyoibiwa, wakafanikiwa kupata picha ya gari ilionekana kupaki karibu na jengo la vault usiku wa siku ya tukio. Na walifuatilia gari hii ilikuwa inamilikiwa na mzee Collins Kenny, yule mtoto wa mjini mjanja mjanja, na hii iliwapelekea mwezi Januari mwaka 2016 mzee Collins kukamatwa, na baada ya mahojiano marefu kwa wiki kadhaa kakiri kuhusika na tukio hilo na kuwataja wenzake. Baadaye wenzake wote walikamatwa na mwezi Machi mwaka 2016 wakafikishwa mahakamani, na mwezi Juni wote wakahukumiwa miaka 6 jela. Lakini mastermind mwenyewe wa tukio hili ambaye hajulikani jina lake halisi mpaka leo hii, na polisi wamembatiza jina la Basili, hajulikani alipo mpaka leo hii, na vitu vyote vilivyoibiwa vyenye thamani ya zaidi ya bilioni 400 za Tanzania havijapatikana. Tukio hili linaingia kwenye vitabu vya historia kama tukio la ujambazi lenye thamani kubwa zaidi. Lakini historia kubwa zaidi ni kwamba lilitekelezwa na wazee vikongwe. Kipindi bado wahusika wa tukio hili hawajakamatwa, zilizagaa habari katika mitaa ya London kuwa kutokana na weledi na akili kubwa iliyotumika kutekeleza tukio hili, iliaminika kuwa tukio hili lazima lilitekelezwa na majambazi sugu ambao yawezekana wamewahi kutumikia kwenye vikosi maalum vya kijeshi kama SAS au Navy SEALs. Ulimwengu ulishikwa na butwaa siku wahusika wamekamatwa na kutangazwa kwamba ni vikongwe vyenye miaka zaidi ya 60 na wengine 70. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya kisa cha wezi vikongwe zaidi duniani. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.